Baada ya hapo jana timu ya Simba Sports Club kupata sare ya goli 1-1 dhidi ya Azam FC, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally amesema kuna baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wamefanya kazi kubwa kwa miaka 5 mfululizo kwenye michuano ya kimataifa, ligi kuu na michuano mingine. Hivyo kama binadamu hawezi kuwa na uwezo wa kiwango au ubora ule ule aliyokuwa nao awali. Simba imepungua ubora kidogo, lazima tuwe wa kweli. Kwanza, kuna nyota wetu ambao ubora wao umepungua kidogo kwa sababu ya kuchoka. Wamefanya kazi kubwa kwa miaka 5. Wamecheza sana kwa miaka yote hiyo, michuano ya kimataifa, ligi kuu na michuano mingine mfululizo. Hakuna binadamu ambaye anaweza kukupa 100% kwa miaka 5. Mungu hajaumba binadamu wa hivyo. Na unafahamu mpira kazi ya nguvu na kutumia akili na muda. Unapocheza inatakiwa akili yako ifanye kazi kwa haraka sana. Ukifanya kazi hiyo kwa miaka mfululizo lazima utachoka na kiwango kitapungua. Ndiyo maana unaona ubora huo umepungua kwa sasa. Anaendelea kwa kusema, kwa mfano mchezaji Mohamed Hussein ambaye anacheza hatua ya awali michuano ya kimataifa, hatua ya kwanza mechi 6 za makundi na robo fainali ya miaka 3, haiwezekani baada ya hapo atakuwa kwenye kiwango kile kile, ni lazima kitapungua kidogo. Sasa wacha nikupitishe kwenye ukurasa wetu wa Facebook uone maoni mbalimbali ya watu wakizungumza kuhusiana na hiki alichokisema msemaji. Kupitia Facebook, Lema Measi anaandika, mbona kila msimu mnasajili? Alafu Lum Platnumz anauliza, kwa hiyo tatizo sio kocha, ila msimu huu mpaka mtueleze mlipataje sare kwenye mechi yetu ya kwanza. Ila Simara Peter anaandika, dawa ya ugonjwa ni kujua kweli, unaumwa hapo ndio utapata dawa. Sasa Simba, huo ni mwanzo mzuri kukiri kuwa hampo vizuri. Lucy Mwailolo anaandika, ina maana hata Uganda tunaenda kuchezea kichapo, maana wachezaji ndio hawa hawa waliochoka. Lakini Doski Kamuhabwa yeye anaandika, timu kubwa inatakiwa kuwa na wachezaji wengi. Hii si sababu hata kidogo. Tunataka kujua kwa nini Firi hachezi na yeye ndio mfungaji bora mpaka sasa wa timu yetu. Vanation TZ anaandika, hapo sawa, bora kawa mkweli, sio kutuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Tukubali kuwa Simba ya sasa sio kama misimu minne iliyopita. Unaweza ukatuandikia hapo chini kwenye comment kuhusiana na Simba ya sasa, wewe unaionaje kwa upande wako?